Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Arbabi wa musabbibil asbabi wa mujri sahabi wa muqimil hisabi wa hazimil ahzabi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina alhabibi Muhammad imami ahli al-iqtirabi wa ala alihi wa sahbihi al-mawsufina bi annahum ulul albabi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi subhanahu wa ta'ala ila yaumil hashri wal ma'abi. Amma ba'd, ikhwani al-ajilla wa sadati al-akarim al-fudala, فأولا وقبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام، تحية الواجبة، التحية العاطرة المباركة الطيبة، وهي تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameendelea kutufadhili afya njema na uzima. Na kwa neema hizo mbili, yani uhai na afya njema, ndiyo maana tumeweza kukutana tena katika jumla ya vipindi vyetu. Yakikosekana hayo mawili, hakuna linalowezekana. Shairi mmoja ametuambia, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Kinywa kinaweza kukanusha ladha ya maji, yani kinywa kikaona kama maji si matamu, maji sio mazuri, lakini kumbe kwa sababu ya homa. Chakula kile safi cha tunu ambacho mwanadamu akipewa huwa anaona amekirimiwa sana, siku akipewa chakula hicho hicho na ana maradhi atakichukia na huenda kikamtapisha akenda kutapika. Sio kweli kama kile chakula sio kizuri wakati huo, ila ni kwa sababu ya maradhi. Kadhalika jicho linaweza kukanusha mwanga wa jua. Asubuhi baada ya kutoka jua, ukatoka nje ukaliangalia, macho yakapinga kwamba leo hakuna mwanga wa jua, kumbe kwa sababu yale macho yana maradhi. Mantiki ya maneno haya, ndugu Waislamu, ni kwamba afya njema na uhai ndiyo mtaji wa kila jambo hapa ulimwenguni, na alhamdulillah vyote viwili hivi Allah ameendelea kutufadhili na kutukirimu navyo. Sote tuko hai na wengi wetu tuna afya njema. Sasa la kufanya hakuna zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana tunasema alhamdulillah, angalau daraja la kwanza na la chini la kushukuru. Pia ni vizuri nikaendelea kabla ya kufika mbali kwa kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, imamul awwalina wal akhirin, wa huwa shafi'ul mudhnibin, wa huwa qaidul ghurril muhajjalin, sahibil liwa'il mahmud, sahibil hawdil mawrud, sahibil mawqifil mashhud, awwalu man tanshaqu anhu al-ardu yawm al-qiyamah, awwalu man yadkhulu al-jannata ma'a ummatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Twamtakia rehma na amani kwa wingi kiongozi wa umma, kipenzi cha Allah, bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nukta ya leo ambayo napenda kushirikiana nanyi watazamaji wa TV hii na popote pale mlipo ulimwenguni, nimependa tushirikiane kwa pamoja kutafakari haula mas'alati alwaqt. Nuridu alyawma wa ahbabna an natakallama an zamani, an almudda. Leo nimependelea tushiriki kwa pamoja kutafakari kuhusiana na wakati, kujua wakati pamoja na thamani yake.
Hili ndiyo jambo ambalo liko mezani biidhnillahi katika mfululizo wa vipindi vyetu siku ya leo. Ndugu Waislamu, ni muhimu kujua alwaktu huwa rasu mali linsan liannahu la yafalu shay'an wala yaqulu wala yantiku shay'an illa wa huwa fi waqtin. Muda ndiyo mtaji mkubwa sana wa mwanadamu, msingi wako wa kutengeneza dunia yako, mtaji wako wa kutengeneza akhira yako, mtaji wako wa kutengeneza vizuri mahusiano na Mola wako, mtaji wako ni wakati wako. Lazima mwanadamu ujue katika vitu vyote alivyokukirimu Mola wako, jambo kubwa ni muda. Kwa hivyo lazima ujue thamani ya hichi kitu. Ndugu watazamaji na ndugu Waislamu wenzangu, neno muda ni neno la Kiarabu, na kwa bahati Waswahili hawana neno lao. Neno muda ni kalimatun arabia. Ukisema wakati, waktu, aidhan kalimatun arabia. Zama, wazamanu au zamanu kadhalika kalima arabia. Neno zama, neno wakati, neno muda, asili ya matamko haya ni maneno ya Kiarabu, kana kwamba Waswahili hawana tamko lao la asili lenye kumaanisha wakati. Ndugu Waislamu watukufu, alwaktu hiya lahdha, hiya lahdhatu tawilatan kanat am qasira allati tamurru bihayati linsan. Wakati ni kipindi, muda ni kipindi, iwe kirefu au kiwe kifupi, ambacho kinapita kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu katika kuishi kwake anapitiwa na wakati. Huu wakati unaompitia uwe ni mrefu au ni mfupi, lakini lazima aishi kwenye wakati. Na kwa maana hiyo ndiyo lazima kabisa kwa makusudi awe na nidhamu, awe na heshima na adabu ya kutosha namna ya kuutumia muda wake. Aliyefeli kutumia muda vizuri ndiyo kafeli maisha. Ukifeli kutumia muda umefeli maisha, na ukifeli maisha ndiyo umefeli akhera. Watukufu mabwana, leo ni kuzungumza kuhusu wakati. Katika kutizama thamani ya jambo hili, utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maeneo mengi kwenye Qur'an Karim na hata katika sunna ya Bwana Mtume wamekuwa wakiapa Mwenyezi Mungu na mtume wake wakiuapia muda. Nyakati zote unazozijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia kwenye Qur'ani. Mungu katumia kiapo, anaapa kwa kutumia muda, yani kama vile sisi tunavoapa kwa jina lake tukasema wallahi wabillahi watallahi, basi na Mungu maeneo mengi ameapa, lakini kwa kuwapia muda, na nyakati zote ameziapia. Hii ikiwa itaashiria jambo, basi inaashiria hadhi na thamani ya jambo la muda. Hebu tumsikilize Mola wetu katika maeneo kadhaa kwenye Qur'an Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na alfajiri, akasema walfajri, na apa na alfajiri. Katika Suratul Fajri aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anaapa na alfajiri. Sasa ile alfajiri ina mwisho ile, kwa sababu alfajiri ikishakuja mpaka karibu na kuchomoza jua na likishachomoza haiendelei kuitwa alfajiri. Sasa ile inaitwa asubuhi. Asubhi nayo akaiapia, akasema wasubhi idha tanafasa, ninaapa na asubuhi wakati ikitoa chafya. Asubuhi huwa inatoa chafya, inatoaje wakati ukiwepo tutaelezana kama walivyosema wataalamu waliokifasiri kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuja kuona Mola wetu kaiapia alfajiri, utamuona Mungu kaiapia asubuhi, asubuhi pia ameiapia. Tukiendelea, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuapia usiku, akauapia na mchana. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallaili idha yaghsha wannahari idha tajalla.
Ninaapa na usiku unapofunika kiza chake, wallaili idha yaghsha, na apa na usiku ukifunika kiza chake, wannahari idha tajalla, na apa na mchana ukishadhihiri mwanga wake. Utakuja kuona hapa Allah ameapa na usiku, ameapa na mchana, na mwanzo alishaapa kwa alfajiri, ameapa na kwa asubuhi. Lakini kadhalika upo wakati hapa ambao jina lake unaitwa wakati wa duha, yani kuanzia kuchomoza jua, min hini tului shamsi ila irtifaiha kadra rumhin, kuanzia kuchomoza jua hadi jua kupanda kidogo kiasi cha mkuki. Pale likipanda kiasi cha mkuki na likaendelea mpaka wakati wa zawali. Huu muda kitaalamu na kwa lugha ya Qur'ani na kwa lugha ya hadithi za Bwana Mtume unaitwa wakati wa dhuha. Tofautisha, kuna waktu dhuhuri na waktu dhuha. Kuanzia jua likipanda kiasi cha mkuki mpaka inakaribia dhuhuri, muda huu unaitwa wakati wa dhuha, na huu nao Mwenyezi Mungu Mola wetu ameuapia. Ameuapia akituambia wadhuha wallaili idha saja, wadhuha wallaili, na apa na wakati wa dhuha. Sasa hivi ni viapo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu kaviapia. Kaapa na alfajiri, ameapa na asubuhi, ameapa na wakati wa dhuha, halafu kaapa na wakati wa mchana ambao mchana huo ndio inapatikana adhuhuri, lakini Mwenyezi Mungu ameapa na wakati wa jioni. Wakati wa jioni, wakati wa kuanzia mida ile ya kukamilika adhuhuri imeondoka. Muda wa adhuhuri ukiondoka, unaofuata hapo ni muda unaitwa jioni, yani waktul masaa. Mungu kauapia na wakati wa jioni, akasema wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat. Huko ndio kuna muksamun alaihi. Sikusudii kwenda huko, nakusudia kukuonesha ndugu mtazamaji unayenitazama popote duniani ulipo, uone na wakati wa jioni pia umeapiwa. Kama unanifuatilia vizuri, utaona Allah ameapa na asubuhi, akasema wasubhi idha tanafasa. Ameapa na alfajiri, akasema walfajri wa layalin ashri. Ameapa na usiku na mchana, akasema wallaili idha yaghsha wanahari idha tajalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na wakati wa asubuhi changa mpaka kufika karibu na adhuhuri, akasema wadhuha wallaili idha saja. Allah akaiapia jioni, akasema wal asri innal insana lafi khusri. Utakuja ona kila muda Mwenyezi Mungu ameutolea kiapo. Hii ni kuashiria thamani ya muda. Ukariru almas'alata wa uwadhihuha, nataka niyarudie maneno kuyatilia mkazo ya kwamba lazima Muislamu kwa umaalumu wake, lakini wanadamu wote kwa ujumla wao lazima waheshimu, wajali na wakithamini kitu kinachoitwa wakati, liannahu huwa rasu mali linsan, kwa sababu wakati ndiyo msingi bali ndiyo mtaji wa maisha ya mwanadamu. Ndugu Waislamu, wakati unazo tabia, lazima uzijue tabia za wakati. Kwa kujua tabia za wakati, hii itakusaidia kuuheshimu wakati. Ukiwa hujui wakati una tabia gani, tabia za muda zikoje, utachukulia muda wako jambo la kawaida na dogo sana. Lakini wallahi, ukizijua zile tabia za wakati, utauheshimu wakati wako, utauheshimu sana, kwa sababu akitokea mtu akakuibia nusu saa tu, yani mwizi akaja anayekuibia nusu saa yako, au mwizi aliyekuibia saa yako moja, huyu ni mwizi mbaya mno kuliko alokuibia pesa zako. Mwizi wa muda wako hafai na ni mbaya zaidi kuliko mwizi wa mali yako. Ya ikhwa, akikuibia mtu mali, Mwenyezi Mungu haendi likizo. Allahu mawjudun fi kulli zamanin wa makan wala tunawiluhu al-utla. Mwenyezi Mungu yupo muda wote na kila mahala yupo, na wala Mungu haingii likizo, kila saa yupo kazini. Siku moja atakupa tena mali iliyopotea, na mara nyingine anaweza akakupa mali nyingi na nzuri kulikoni iliyopotea. Lakini mtu akikuibia saa yako moja tu, Hii saa moja akakusababishia itumike bila maslahi yoyote kwako, yawe ya kidini au ya kidunia, na akafanikiwa kuipoteza saa nzima ikaondoka. Huyu ni adui mkubwa sana, kwa sababu hii saa moja aliyokuibia wallahi hutokutana nayo tena. Hii saa moja iliyoondoka ndo imeondoka na hutoiona tena, kwa sababu saa itakayofuata sio saa hii iliyoondoka. Saa inayokuja ni nyingine, siku inayokuja ni nyingine, wiki inayokuja ni nyingine, mwezi unaokuja ni mwingine, hata mwaka unaokuja ni mwingine. Saa moja inayokupita hii umeagana nayo na wala hamji kukutana naye. Kwa hivyo tahadhari sana wezi wa muda wako. Na sasa hivi ulimwengu umejaa wezi wa muda. Wezi wanaoiba wakati wa watu ndio waliojaa majumbani, masokoni, mabarazani, mitaani, kila mahala. Ukikutana na mtu salama mkapishana au mkakaa pamoja mkaagana, hajakuibia muda wako, imetakiwa uinue mikono kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuibia tu muda wako. Hapa unaweza ukawa hujanielewa. Hivi mtu ananiibiaje muda wangu? Anauchukua vipi muda wangu mwenyewe? Yeye anauchukuaje huo muda akaniibia? Fatilia maelezo yangu haya. Wizi wa muda ni kumpata mtu akaamua kushirikiana na wewe au akakushawishi ukae naye muanze kufanya au kuzungumza mazungumzo au matendo ambayo hayakupi faida hata moja kidini na kidunia. Huyu ndio mwizi wa muda wako. Anakuchukua mtu, mnakaa mahala kwenye kijiwe, kwenye gogo la mtende nyumbani kwenu, kwenye kibaraza, kwenye mpira, kwenye bao, kwenye karata. Anakuchukua mtu, anakaa na wewe saa nzima, amekushawishi mpaka umekubali kukaa naye saa nzima, mpaka saa hiyo moja inapita, hakuna faida mloipata inayohusiana na maisha yenu, hakuna faida mloipata inayohusiana na akhira yenu. Yaani mmekaa bure na mnaondoka bure, hamkupata chochote. Huyu kashakuibia muda, kashakuibia hiyo saa moja na imepotea, na wallahi hiyo saa moja huioni tena. Mwizi mbaya kuliko wote ni huyo. Sasa utahadhari, ukimwona mtu kasogea karibu yako, mtizame vizuri huyo, huyu sio mwizi. Unaanza kupima maneno yake ya mwanzo mwanzo tu. La kwanza katamka, unamtizama. La pili unaona mbona yana, la tatu mbona hamna kitu, la nne ukisiruhusu, la tano ondoka, ujue huyu ndio mwizi na hapa kazi yake anataka kuniibia wakati. Hii ndio namna ya kuibiana muda. Sasa ili uheshimu na kuutunza muda wako, lazima uzijue tabia za wakati. Na sasa hivi ili tuende vizuri, Mwenyezi Mungu akipenda, nataka nukta hii tuishie hapa. Tumejua kama muda ndiyo msingi mkuu wa maisha yako, na umefahamu kwa maelezo ya mwanzo haya, walhamdulillah. Umejua jambo kubwa alokupa Mwenyezi Mungu ni wakati wako, na umejua ndiyo jambo linahitaji kuheshimiwa kuliko yote. Lakini kadhalika umefahamu kama muda una tabia tano. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na wakati na nafasi kama tulioipata sasa, biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakutana kwa ajili ya kuanza kuelezana hizo tabia za muda, na baada ya kueleza tabia za muda tutakumbushana namna gani ambayo ikifanyika hiyo namna inakuwa mwanadamu ndiyo umeheshimu na kuuthamini muda wako. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.